Hiyo Oburu anasema baba alikuwa amechoka na mimi, na ni mimi walituma nimuendee kutoka India. Mbona Oburu hakuenda? Oburu anasema baba alikuwa amechoka na Sifuna. Who has told you?
Who has told you? So those are the words that are circulating right now after Edwin Sifuna asking Oburu Odinga, who told him that ODM will not have a candidate come 2027. So remember, Odinga is the party leader for ODM, and currently they are working on dismissing Edwin Sifuna from being the Secretary General of ODM party.
Sikia, polisi walitoka Nairobi wakaenda mpaka Homa Bay, wakachukua Albert Ojwang wakamleta Nairobi Central Police Station, wakamnyongea ndani wakati mkataba uko pale. Sasa siku ile yenye Albert Ojwang alikufa, mimi nikasema huo mkataba wa UDA na ODM ambao mimi ndo niliuandika, nilisema hiyo siku ndio mkataba ulikuwa umefikia kikomo chake, na hapo ndio shida yangu ilianzia. Vile Osotsi amewaambia siku ile baba alikufa, mimi nataka niwaambie, niliamka asubuhi nimepata message naambiwa Amolo has left us. Nilijua hiyo siku shida zangu zitaanzia hapo. Wakora wakasema, wewe Sifuna, wewe ndio ulikuwa rafiki wa karibu wa Raila, enda umlete. Leo hiyo Oburu anasema baba alikuwa amechoka na mimi, na ni mimi walituma nimuendee kutoka India. Mbona Oburu hakuenda? Wewe si ni ndugu yake? Si unatuambia yeye he was like your twin brother? Mbona hukumuendea? Mbona ni Sifuna alimuendea? Wanatudanganya hapa ati Junet ndiye alikuwa anaweka siri za baba. Kwa nini alitoroka kuendea baba? Kwa nini ni Sifuna alikuwa muendee? Saa ile nimeenda kuleta baba yangu, wanakaa hapa Nairobi wananichongea visu, wananichorea, wanasema huyu Sifuna sasa mtetezi wake ameondoka, leo ndiye atatujua. Shida yangu na Osotsi ilianza siku ile baba aliaga dunia, na nilisimama Bondo wakati wa mazishi wa baba, nikamwambia Mheshimiwa Raila ya kwamba mimi sitavunja chama chako cha ODM, wao ndio watanifukuza. Imefanyika haijafanyika? Nataka niseme leo nikiwa hapa Vihiga, tukitoka hapa tunataka tuingie Kisumu kesho. Niambie baba, niliweka ahadi yangu, sio mimi nimevunja chama cha ODM, ni wao wamenifukuza kutoka kwa chama cha ODM. Kwa hivyo nataka nyinyi mkae ngumu, kwa sababu watu wanaongea wanasema mambo ambayo baba aliwaambia. Anasema baba aliwaambia vitu kwa siri. Oburu anasema baba alikuwa amechoka na Sifuna. Nyinyi mnaamini hiyo maneno? Kwa nini tusisikie mambo ambayo baba mwenyewe alisema na kinywa chake mbele ya kila mtu? Baba alisema, who has told you? Who has told you? Who has told you? Who has told you that ODM is not a party that can field a presidential candidate in 2027? Mnaona viongozi ambao wako hapa.
Who told you that ODM will not have a candidate in 2027?
Huyo ni baba ama si baba? Mumesikia sauti yake?
Who told you that ODM will not have a candidate?
Oburu, who has told you bwana? Who has told you? Who has told you ndio muingize maneno kwa mdomo ya baba?
James Orengo has confirmed to us that Sifuna, he is still the ODM SC Secretary General. So we have no doubt on that because he has confirmed that. And apparently he has said because Oburu Odinga of lately, he has been misbehaving, so he is taking over as the party leader. Oburu Odinga claims that Edwin Sifuna and the late Raila Amolo Odinga, they were never that close, they were never good friends. But Edwin Sifuna has come out to clarify that when Raila Amolo Odinga passed, he knew that his troubles were going to start from there. And the people who are trying to oppose him right now, the same same people told him to go and pick at the body of the late Raila Amolo Odinga from India, pale ambapo alikuwa anapokea some treatment and unfortunately akapasi akiwa huko. So he is asking some rhetorical questions. If he wasn't that close to Raila Amolo Odinga, mbona alipatiwa hiyo opportunity ya kwenda kuchukua mwili yake from India, while the brother who claims like Raila Amolo Odinga was like a twin to him never went there?
And there are some questions that have been rising up as to why mbona Oburu, ever since we knew Raila, hatujaona Oburu in the picture kwa party ni nini. He wasn't given any position kwa party, yeah, in the ODM party until when Raila passed ndio tulianza kuona Oburu. So basically Oburu ameanza kushine after Raila amekufa na tundo. So Raila back then we used to respect Oburu because hakuwa kwa media na hakuwa kwa any online platform, so hatukuwa tunamsikia hivyo sana. But kwa pale Rwanda some people have received some gift. Nimeona pale kuna watu wamepatiwa kuku and so on. And from here they're saying they're heading to Kisumu. Huh? So Kisumu wanaenda pale hivyo. Remember Osotsi was attacked from Kisumu, and now wamepata clarify all the issues wakisema eti kwamba it was not political, it was not the Kisumu people that attacked Osotsi, and they are saying they were goons. So there should be no war between the Luos and the Luhyas. Wamepata clarify that issues. So tomorrow watakuwa Kisumu. Anyway guys, tell me what you think about this, and don't forget to subscribe to my YouTube channel, like, comment, and most importantly, share. Let's grow together.